Aisha, niambie mdogo wangu. Hivi unajua kuwa dada yetu anatupenda sana? Najua. Hivi kwa nini unaniuliza swali hili? Yaani sasa hivi nataka tu watoto wasikivu, tumsikilize na hata kuhusu masuala ya kazi tu tunamsaidia mpaka mwenyewe ashangae. Sawa, mimi nimekuelewa. Na nina imani dada atafurahi sana. Kwa sababu yani tumekuwa sote watiifu kwake. Mazigo, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Wewe Aisha, mbona unisalimii?
Unanifanya kazi ngapi?
Kwani hapo una kazi ngapi?
Sinachota maji hapa. Kwa hiyo alipokusalimia huyu haujalizika? Ama unataka ni shikamoo mbili mbili? Na afu kizingatia mimi na huyu ndugu. Kwa hiyo nina imani huyu akusalimia ni kama na mimi nimekusalimia pia.
Hivyo wewe na mimi nani anaweza kuliona jua? Wewe jeuri eh?
Ndiyo, mimi jeuri.
Nguvu ya radi.
Mjomba Hanifa, tabia zako unazozifanya hapa kijijini sizipendi na siriziki nazo. Sio, naelewa? Kwa nini wewe kila kukicha unataka kunizalilisha mimi mjomba wako? Kwa nini uelewi kila ninapokuambia kwamba hii tabia sio mzuri mjomba wangu? Wewe unataka kuwamaliza vijana wapo wote, si ndivyo? Kila kukicha matukio wewe. Familia ya nani wewe? Ukoo wa nani wewe? Kwa nini unashindwa kunielewa ninachokuambia mjomba wako? Mara kila kukicha matukio, mara umekutwa kwenye migomba, mara kwenye midizi, mara mabodaboda wananipiga mistari hapa, vumbi tupu wananitumia. Kumbe wanakufuata wewe, si ndio eh? Hiyo tabia ya kishenzi siitaki. Si unanielewa vizuri?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Hapo unaongea hivyo, baadaye hapo nasikia umekutwa kwenye migomba huko, mara kwenye vichochoro na mabodaboda. Wanakusaidia kitu gani wewe?
Mama!
Unapiga kelele ya nini? Nataka kupeleka umbea kijijini. Ole wako peleka umbea kijijini. Ole wako peleka umbea kijijini. Pata ndoo kule bondeni.
Sasa nasema hivi, utawaponza vijana wa watu. Nani tena? Hebu mfungulie.
Nguvu ya radi. We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Kujiingiza kwenye penzi lenye chuki ni sawa na kuchezea moto kwenye makuti, utachomeka kaka. Ah. Nguvu ya radi. Nguvu ya radi. Nguvu ya radi.
Vipi? Mbona uli peke yako? Mwenzako yuko wapi? Mbona uli peke yako? Mwenzako yuko wapi? Fatma. Naongea na wewe ha?
Wewe usinauliza wewe. Eh? Sasa kwa nakuuliza, sana kuuliza mzee yuko wapi? Ndugu wangu mzee yuko ndani.
Sasa hivi kwa jeuri huyu. Haya.
Mjomba.
Unasemaje?
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Mjomba, najua mjomba nimekukosea sana. Naomba unisamehe mjomba wangu.
Wewe si umeona mimi sio familia yako, si ndio? Mimi sio familia yako, tafuta familia yako.
Eti najua mjomba umenikosea sana. Naomba nisamehe mjomba wangu.
Wewe unakuwa unayafanya uko unaona ni mazuri kwako, si ndio?
Hapana mjomba. Nafahamu kwamba nimekukwaza na natambua nimekukosea, na ndio maana mjomba nimerudi kwako kukuomba msamaha.
Yaani wewe mimi uniletea matatizo hapa, alafu umekimbilia mjini. Na mjini huko umeenda kufanya mambo yako ajabu ajabu, umeona maisha yamekushinda, umerudi tena kwangu hapa. Eh? Umemharibu mtoto wa watu, umemkimbia. Sio wewe huyu. Leo unaniambia eti mjomba nisamee, mjomba nisamee, akusamee nani? Si mimi naona sina maana. Mimi sio mjomba wako.
Usifikie huko mjomba. Tambua mjomba, wewe umezaliwa na mama yangu. Na wewe mjomba ndio kimbilio langu. Unafikiri mjomba, wewe ukisema hivyo mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mjomba, naomba unisamee mjomba. Sitorudia mjomba wangu.
Eti mjomba wewe umezaliwa na mama yangu.
Wewe sasa hivi mama yako Dar es Salaam, wewe si umekimbilia Dar es Salaam mjini, umeona wewe mjini ndo mbali huko, mjini ndo kuna wazazi wako. Sasa nasemaje? Mimi na wewe hatujuani.
Mjomba usifikie huko. Naomba mjomba, naomba unisamee mjomba. Nisamee mjomba, sitorudia. Nimekukwaza, tena nimekukwaza sana pa kutosha. Naomba unisamee mzazi wangu. Nisamee mjomba, sitorudia. Mimi mwanao mjomba, usinitenge.
Kama uko unajua mimi ni mzazi wako, kwa nini umeenda kufanya mambo huko bila mimi kunishirikisha? Na sikia tu kwa majirani kama mwanao kafanya hivi, mwanao alafu umekuja kuniletea balaa mimi hapa, umenijazia watu. Yaani wewe sio mtu mzuri kabisa wewe. Umemharibu mtoto wa watu, alafu umekimbia. Unakuwa unategemea nini? Ulikuwa unategemea nini?
Kweli mjomba, nimekosea.
Maelezo na wewe sitaki. Tena unavizidi kukaa hapo unazidi kutibua kabisa, yani nakwambiaje? Uondoke hapa. Nitakutibua hapa sasa, nitakutimua uondoke hapa.
Naomba mjomba. Mjomba, wewe ndio tegemezi langu. Fikiria mjomba. Mimi natoka hapa sasa hivi naenda kwanza. Nakuomba mjomba wangu, nimekosea. Naomba mjomba unisamehe, sitorudia tena. Mimi mwanao mjomba, usinifanyie hivyo. Fikiria mjomba, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitakimbilia wapi wakati wewe ndio kimbilio langu na wewe ndio tegemezi langu mjomba?
Yaani nakwambia unazidi kunitibua kabisa, uondoke hapa nakwambia. Nitakufukuza humu ndani kwenyewe huko utakuwa ukai. Uondoke.
Mke wangu. Naja ati mke wangu.
Abe.
Hebu njoo mara moja. Nasikia ngungulu ngungulu humo ndani. Kwa hiyo ina maana muda wote tujapika hapa.
Mwangu. Basi ndio umeamka sasa hivi?
Asubuhi kukicha natakiwa tule bwana.
Sawa, ndo naenda jikoni kupika.
Ah, nenda kapike. Shikamoo mama.
Marahaba.
Karibu mama.
Asante.
Shikamoo.
Kama mali nenda kauze sokoni. Mwanangu twende ukaongee na mazungumzo na wewe.
Haya mama. Nipikie ugali. Nipikie.
Maipotapo vipi maipotapo?
Poa, niambie.
Bwana ni salama. Eh.
Nikwambie kitu.
Wewe niambie tu basi mpenzi wako. Wewe sema tu, unajua tena na mimi. Tena kupendaga sasa. Ish.
Mjomba amenikanya. Ameniambia kuwa niachane na vijana hapa kijijini. Ameniambia kabisa kuwa atawapoteza vijana hapa kijijini. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ikiwezekana tuishie hivi basi. Yaani tuachane.
Bwana nani mpenzi? Unajua kabisa kwanza utotoni sisi tulikuwa tunapendana. Uongo?
Kweli.
Eh, yaani mpaka leo sasa hivi tuna miaka 20 tunapendana. Eti yaani leo hii iweje mjomba wako aje kutuachanisha? Inakuja kweli? Eh.
Ndio hivyo. Na isitoshe mimi yule mjomba ndo ambaye amenilea tangia niko mtoto mpaka hivi nilipofikia. Siwezi akaniambia kitu mimi nikamkaidi.
Eh.
Nani mpenzi wangu? Mimi nataka nikwambie kitu. Bana, unaonaje tukafanya nani? Ikawa siri. Tukamficha nani? Mjomba wako. Unaonaje?
Hakuna siri hapa. Kumbe wewe ndo unamchezea chezea mjomba wangu, si ndio eh? Tena wewe nilikuwa nakutafuta sana. Familia ya nani wewe? Umetoka wapi wewe? Wewe ndo unampoteza mjomba wangu. Pumbavu wewe, pumbavu. Sasa nakwambiaje? Na utaona. Utaona. Familia ya nani wewe?
Nguvu ya radi.
Mwanangu, ni muda mrefu tangu ufike hapa nyumbani. Sio ni kupiga simu wala mume wako kupigia simu. Tatizo ni nini mwanangu?
Mama,
Mwanangu, we bado kijana, hujazeeka. Mwanangu, mume wako kama amekuchoka, mwambie akupe talaka urudi nyumbani hapa. Mwanangu, bado kijana, utaolewa. Sipendi kukuona muda wote unakaa unasikitika, unakuwa na kinyongo, unakuwa huna hata amani. Akuletee talaka, ujue umeachika, wewe utaolewa. Bado upo kijana. Usiwe na kinyongo mwanangu, usisikitike muda wote. Umenielewa?
Sawa mamangu. Mimi nimekuelewa. Basi asubuhi nitampigia simu.
Sawa mwanangu, mpigie. Sipendi kuona kama yaani muda wote unalala, sipendi.
Usijali mamangu. Nakuamini.
Basi sawa.
Sawa mama.
Nguvu ya radi.
Pole mwanangu. Utapona babangu. Bobo, utapona mwanangu. Mungu yupo pamoja na wewe.
Ilishapangwa kuwa taratibu na sheria za kijiji.
Amka basi mwanangu ni uji.
We bobo bobo, hizo njia zako sio sawa.
Bobo, taratibu.
Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Kujiingiza kwenye penzi lenye chuki ni sawa na kuchezea moto kwenye makuti, utachomeka kaka. Ah. Nguvu ya radi,
Sasa mbona hujamaliza? Maliza huu uji.
nguvu ya radi.
Bwana, hebu maliza huu uji. Maliza, hebu maliza. Maliza ili upate kula dawa, upate kunani afya yako ipate kurudi sawa. Utapona tu mwanangu. Sawa baba. Mungu yupo pamoja na wewe. Alafu ngoja niende kijiji cha pili nikutafutie mtaalamu mwanangu. Sawa? Utapona mwanangu. Sawa babangu. Utapona.
Bobo bobo, hizo njia zako sio sawa. Bobo bobo, usitafute chanzo cha ubaya. Kujiingiza kwenye penzi lenye chuki ni sawa na kuchezea moto kwenye makuti, utachomeka kaka. Ah. Nguvu ya radi, nguvu ya radi, nguvu ya radi. Tulishambiwa si kwa mmoja wala si wa pili.